Mfalme mkuu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Baba na Bwana wa mabwana na mfalme mkuu, ambaye umetukuzwa na unatukuzwa milele. Wewe peke yako, kwako uko msamaha, uko wokovu. Kwako peke yako Bwana tunapata nguvu, kwako peke yako Bwana tunapata uzima, kwako peke yako Bwana tunapata ulinzi tele, kwako peke yako Bwana ni mtakatifu wa watakatifu, kwako peke yako Jehova Yire, Jehova Shama, Jehova Nisi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Yesu Kristo mwana wa Mungu, Bwana wa utukufu. Wewe ni pekee milele na milele, hakuna kama wewe. Tazama dunia yote imejaa utukufu wako, mbingu nazo za kusifu za kutukuza Bwana. Asante kwa sababu ni siku nzuri na njema, na litukuzwe sana jina lako lenye nguvu na uweza. Bariki msikilizaji, mtazamaji, endelea kumponya, endelea kumjaza na Roho wako, endelea kumtuliza kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nakusalimu sana mpendwa mtu wa Mungu, na kukualika na kukaribisha sana katika muda mzuri tena wa kusikiliza neno lake Mungu pamoja na kuomba. Karibu sana na nianze kwa kusoma ile Zaburi ya 33 mstari ule wa 18 na wa 19 na wa 20. Anatangulia na Zaburi hii, Zaburi ya 33 mstari ule wa 18 hadi ule wa 20. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwauisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinakungoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Jicho la Bwana liko kwao wanaomcha Bwana, wanaozingoja fadhili zake, wanaotarajia wokovu wa Bwana, wanaomtazamia Bwana. Jicho la Bwana Mungu liko likiwatazama. Unamngoja Bwana, unatarajia kutoka kwa Bwana. Bwana Mungu anakutazama kwa jicho lake na fadhili zake ziko karibu. Yeye ni Mungu ambaye anawapenda walio wake. Yeye ni Baba, sisi ni watoto wake. Mwamini na endelea kumtazama. Jicho la Bwana likutazame saa hii unaponisikiliza na kutazama. Jicho la Bwana likutazame katika hali uliyo nayo hapo unapotaka kutoka, ili upandishwe mahali pengine, katika hali ya dhambi, katika hiyo hali ya uovu, lakini katika hiyo hali ya vifungo na mateso, Bwana akutoe hapo. Jicho lake na likutazame. Baba wa rehema na akusaidie katika jina la Yesu Kristo, na Bwana akufadhili. Karibu sana, tunaendelea kujifunza kwa habari ya neno lile uoga. Tunaendelea kujifunza kwa habari ya uoga. Ukiona unazongwazongwa na uoga, tafuta neno la Mungu, tafuta nyimbo za kumsifu Bwana, alafu kaa hapo, na vingine utaona vinaachia maisha yako au moyo wako. Uoga ni dhambi, uoga ni roho. Soma neno la Mungu katika ile Warumi sura ile ya 8. Soma Warumi sura ile ya 8, utaona jambo lingine hapa ambalo tunaweza tukalipata leo tena tunapoendelea na neno la Mungu tukijifunza juu ya habari ya uoga. Uoga ni roho. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 15. Warumi 18 mstari, Warumi sura ya 8 mstari wa 15, samahani. Warumi 8:15 nasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, roho wa utumwa iletayo hofu. Ndani ya roho ya uoga au roho ya uoga imebeba utumwa, imebeba na hofu ndani. Au anayekuwa na roho ya uoga, maana yake ni kwamba ni mtumwa, anatumikishwa, atatumikishwa, anaweza Akakimbia hovyo, anaweza akabaki kwenye mateso. Kwa hiyo mwenye roho ya uoga ni mtumwa, utakuwa kama mtumwa, kwa sababu unaweza ukakimbizwa na kitu kidogo, unaweza ukatishika na kitu kidogo, ukashindwa kukaa kwenye amani na utulivu. Kwa hiyo mtu mwenye uhofu na uoga hana amani ya kutosha, hana amani kwa ujumla, niseme hana utulivu, hawezi kuwa na utulivu, anakuwa mtu wa kuhangaika na kusumbuka na kuteseka. Biblia inasema hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho ambayo inatufanya au inatupa kumjua Mungu kwamba ni Baba na kumuita Baba, roho ambayo inatupa kumuita Mungu ni Baba. Yeye ni Baba. Ukishajua kwamba Mungu ni Baba yako nawe ni mtoto wake, maana yake kuna jambo ambalo linaendelea kwenye maisha yako tofauti kabisa na mtu muoga. Na shetani akiona namna hiyo, hapo anaogopa, kwa sababu anajua umekaa kwenye imani na una uhakika kwamba Mungu ni baba yako, Yesu ni mwokozi wako, Yesu hawezi kukuacha. Baba hawezi kuacha watoto wake wakabaki kwenye mateso, wakabaki kuaibika au wakaangamia. Mungu ni Baba akuwaziaye mema. Kwa hiyo tumepokea roho ambayo si ya utumwa, inayotufanya kuiita Baba, Baba, kumtegemea Mungu peke yake, kumtazama Mungu peke yake. Ametupa roho ya namna hiyo. Hatukupewa roho inayotupa utumwa na mahangaiko, hatukupewa hiyo, au roho inayotupa kuwa na hofu na mashaka. Hiyo haitokani na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, msikilizaji, endelea kusikiliza na endelea kuelewa katika Roho Mtakatifu juu ya neno hili uoga, kwamba Mungu hakutupa hicho, hicho hakitoki kwake. Kikatae, kipinge, kiache. Nasema hivyo kwa sababu watu wengi wanateseka, watu wengi wanasumbuka, watu wengi wanapata shida, na Biblia yenyewe inatuonyesha kwamba roho huyo huleta hofu, huleta na utumwa. Mtu anakuwa ni mtumwa, mtumwa kwa sababu ya kitu kinachoitwa uoga. Lakini nataka nisome neno la Mungu mahali pengine, katika kile kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo, hebu tuone hapa sura ile ya 14, nisome mstari ule wa 30. Mathayo sura ile ya 14 mstari ule wa 30 anasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe. Hapo tunasoma habari za Petro na wenzake walipokuwa katika safari yao kwenye chombo, lakini wako katikati ya maji, na ilikuwa ni wakati ambapo mawimbi yameinuka, dhoruba kali zimeinuka na chombo kinakaribia kuzama. Na ndipo anafika mahali anapata shida pamoja na wenzake. Nikisoma mstari ule wa 28, soma mstari wa 28. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Ndipo mstari wa 30 anasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga na yowe. Safari ambayo walikuwa wanasafiri na Yesu anawatokea. Yesu anatembea juu ya maji na Petro akiwa ndani ya chombo anamuona, alafu anatamani naye atembee kama anavyotembea Yesu juu ya maji. Petro anatamani atembee juu ya maji, amfuate Bwana Yesu kama anavyoenda, ili pia kuepuka hatari ya kuangamia. Na Yesu anamwambia njoo.
Anamwambia njoo, anamuita amfuate, anamwambia unaweza ukaja. Petro anachukua hatua ya kushuka kwenye chombo na kukanyaga kwenye maji. Mboka ni maji, maana yake ni maji marefu kabisa, wako kwenye maji mengi na mawimbi yapo. Anasema kwamba akamwambia njoo, na alipokuwa akimfuata, kilichoendelea ni kwamba mawimbi yanaendelea, vitisho vinaendelea, dhoruba inaendelea. Alafu Petro akaanza kuogopa, akaogopa akimtazama upepo, na kilichoendelea anaonekana sasa alikuwa anaanza kuzama, na ndipo Yesu anamtokea, anamsaidia. Na ukiendelea kusoma, Yesu anamwambia, mbona uliona mashaka? Mbona uliogopa? Mbona umekuwa na imani kidogo? Petro anazama, Petro anaogopa. Nataka niseme tu kwamba kinachomfanya azame ni hiki kwamba aliogopa, alafu imani ikaanza kutoweka kama sio kupungua kabisa. Kwa hiyo kinachomfanya azame si kwamba uwezo wa kumlinda haupo, upo. Si kwamba uwezo wa kutembea juu ya maji haupo, upo, lakini kwa sababu aliogopa, kwa sababu aliingiza uoga ndani, uoga ukachukua nafasi ya imani, uoga ukachukua nafasi ya kumwondolea ule uwezo wa kutembea juu ya maji. Basi kilichoendelea ni kwamba alianza kuzama. Kwa nini anazama? Kwa sababu aliogopa, kwa sababu aliogopa. Biblia inasema, wala sio maneno yangu, anasema Petro akamjibu akasema, mstari wa 30, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Kwa hiyo shida ni kwamba alipoona vitisho, alipoona dhoruba, alipoona lile la kuangamiza linakuja, akaingiza uoga ndani, akaacha sasa kumtazama Yesu, akaacha tena kumwangalia Yesu, akaacha kukumbuka kwamba tayari alishaanza kutembea na anaweza kutembea, akaingiza uoga. Kitisho kilipokuja, akaingiza uoga. Neno hili liseme na mimi na wewe pia kwamba inawezekana kuna safari ulishaianza, inawezekana kuna jambo ulishalianza, inawezekana kuna hatua nzuri ya kumtumikia Bwana Yesu ilishaanza, inawezekana kuna safari uliyokuwa nayo na ni miaka mingi unaendelea, alafu imefika mahali dhoruba na mawimbi yameinuka na yameleta kitisho kwako, na kitisho kinachokuja ni ili kuangamiza au kuharibu kile ambacho kipo ndani yako. Kinachotafutwa ni kile kiko ndani yako, kwamba ushindwe kuendelea. Jambo la msingi, usitazame hayo yaliyoinuka, tafuta namna ya kupenya, tafuta namna ya kwenda, tafuta namna ya kutazama, na usiruhusu uoga, kwa sababu uoga utakusababisha utazama kama Petro alivyokuwa azame. Kwa neema ya Yesu Kristo akamshika tena mkono akamsaidia. Inawezekana kuna hatua ambazo ulishazianza na unapozianza tu tayari dhoruba imekuja, mawimbi yamekuja, kelele za watu, vitisho vya watu na washauri wengi wakisema, unajua, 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 au inawezekana utafika hapa, utakwama hapa. Labda watakwama wao, lakini wewe na Yesu wako hamwezi kukwama. Wewe na Yesu wako hamwezi kuzama. Ikiwa uko na Bwana Yesu, na kuhakikishia kwamba hauwezi kuzama, hauwezi kuangamia, kwa sababu uko pamoja naye. Kwa kuwa uko pamoja naye, atakushika kwa mkono wako. Jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake, wao watakuwa salama. Bwana Mungu hakutupa roho ya woga inayotupa utumwa, inayotupa hofu, hofu na uoga na mashaka. Mungu hakutupa hiyo. Ikiwa unatembea pamoja naye, kwa hakika huwezi kuzama, huwezi kuangamia, huwezi kupotea, kwa sababu Tunapata uhakika kwenye neno lake, namna anavyosema nasi, akitufundisha kila wakati na kila siku. Anasema alipoogopa akaanza kuzama. Kwa hiyo ukifika mahali ukiogopa, nataka nikwambie ujue umeanza kuzama. Hautaenda mbele, matokeo yake utazama. Ukitembea na uoga, nataka nikwambie kwa hakika utazama, kama hutamtazama na kumuita Yesu aje akusaidie. Ukiruhusu uoga, hatua zako zinaanza kudidimia, au safari yako inaanza kudidimia taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo mtu anayetembea na uoga na hofu, huyo tayari amejitengenezea mazingira ya kuangamia. Sio mazingira ya kuokolewa, ni mazingira ya kuangamia. Kwa hiyo usikubaliane na kuruhusu kitu hiki, roho hii, jambo hili linaloitwa uoga, kwa sababu matokeo yake ni kwamba unatengeneza kuzama, kupotea, kuishia katikati au kuharibikiwa. Basi tembea uweponi mwa Bwana na usiruhusu kuogopa katika safari ulio nayo, katika mwendo ulio nao, katika jambo ulilolianza. Nenda, endelea. Jana tukajifunza kwa habari ile ya mwenzetu ambaye alipewa talanta akaenda kuifukia. Alifukia. Kwa nini anafukia? Kilichomkamata au kilichomtawala ni roho ya uoga, kwamba ukitumia ulichopewa hiki, ukitumia talanta hiyo, ukitumia hiyo fedha, ukitumia huo uwezo ulio nao, ukitumia hicho ulicho nacho kwenda kuzalisha au kwenda kufanya moja mbili tatu, chaweza kuangamia, chaweza kupotea. Akaogopa. Petro alipouona upepo akaogopa. Wako watu ambao katika maisha haya wameuona upepo na upepo ulipowajia wameogopa kuendelea na safari. Nisikilize, kama una namna ya kupenya upenyo mwingine ili safari iendelee, penya. Unaona kabisa, na hata kama huoni, Mungu wetu hutupa mlango. Mungu wetu hana njia moja ya kutuokoa. Mungu ana njia nyingi za kutupa tupite, pita huku, pita huku, pita kule. Mungu wetu ana njia nyingi. Au niseme Mungu wetu hana maarifa machache au madogo kama ya kwetu. Au niseme Mungu wetu ana mlango mmoja wa kutufanikisha. Anaweza kuwa na milango mingi ya kutufanikisha ili tusimame imara na tumtumikie. Kwa hiyo amini kwamba uko mlango mwingine. Unaona mlango umefungwa, huoni njia. Usiogope wala usihofu. Usisimame tu hapo hapo, tafuta mlango mwingine, tafuta upenyo mwingine wa kupita ili utoke hapo, kama vile ambavyo Yusufu na Mariam, Bwana aliwapa mlango au aliwapa njia nyingine. Yule mtesi wao, yule aliyetaka kuangamiza, alipotengeneza mazingira ya kuangamiza, Mungu aliwakwepesha akawapa njia nyingine, aliwapa njia nyingine wakapita. Kwa hiyo tafuta, sikiliza katika Roho. Roho Mtakatifu atakupa, atakuelewesha namna ya kutoka, jinsi ya kutoka, jinsi ya kwenda, jinsi ya kutoka hapo. Kwa hiyo usiendelee kutembea katika uoga, na kama Yesu ameshakwambia njoo nifuate, usikubali kitakachotokea hapo katikati kikakuzuia, kikakuogopesha, kikakuhofisha, hata safari yako ikashindwa kuendelea. Safari yetu bado inaendelea. Safari yako bado inaendelea. Safari yako bado inaendelea. Haijalishi na wala mawimbi hayawezi kutuzuia, kelele za watu na vitisho vya watu haviwezi kutuzuia. Visikuzuie, visikupinge. Endelea mbele, endelea mbele. Mawimbi, upepo, dhoruba zisije zikakuchosha, zikakutishia, alafu ukaogopa. Alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Usiogope, kwa sababu utajizamisha mwenyewe, utajipoteza au utapoteza kile ulichopewa, au utakosa kumtumikia Bwana kwa furaha na kutimiza lile kusudi la Bwana. Kwa hiyo kaa katika neno la Mungu, kaa katika imani, kaa katika neno la Mungu, Ndani ya neno la Mungu tunapata nguvu, tunapata ujasiri, tunapata uhakika. Imani katika Yesu Kristo inatupa uhakika. Mtazame Yesu, usitazame mawimbi. Mtazame Yesu, usitazame dhoruba. Mtazame Yesu, usitazame kelele za watu. Tazame Yesu, usitazame wala kusikiliza wasemavyo watu. Usiangalie wafanyavyo, usiangalie wengine walioshindwa, usifuate njia za wengine waliokwisha kushindwa. Tafuta njia ya Bwana. Roho Mtakatifu atakufundisha, atakufundisha njia utakayoiendea. Jicho la Bwana likutazame, akufundishe njia utakayoiendea. Msaada wa Mungu wetu ni msaada ulio karibu. Angalia mapenzi ya Mungu, tafuta mapenzi ya Mungu. Yesu akikwambia njoo, ana uhakika kwamba alipo utafika. Anasema katika Yohana sura ya 17 mstari wa 24 ya kwamba alipo na sisi tutakuwepo. Anasema anataka alipo tuwepo. Wala akisema njoo, hakikisha unakwenda, hakikisha unatembea bila kuangalia iko bahari mbele, bila kuangalia kuna kitu gani mbele. Wewe endelea kutembea, kutembea, kumfuata. Amesema njoo, nenda. Anajua njia utakayopita, anajua milima na mabonde yatakayokuwepo, anajua atakavyokuokoa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita kwenye uvuli wa mauti, palipo na mauti, palipo na mitego na maangamizo, yeye atatushika, atanishika, atakushika kwa mkono wake. Kwamba alimtazama Petro, akamshika, akamwambia njoo. Lazima ufike nilipo. Kwa hiyo kama Yesu amekwisha kuambia njoo, ujue hiyo njia lazima utafika. Pale alipo utafika. Hakuna namna utaweza kuangamia hapo katikati kabla ya kumfikia Yesu. Lazima umfikie Yesu, na Yesu sasa akae pamoja nawe, akuelekeze, akufundishe, aendelee kukuponya. Kwa hiyo lazima tufike katika jina la Yesu Kristo. Adui hatafanikiwa kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni wa upendo sana. Mungu wetu ni wa neema. Mungu wetu ni wa rehema. Hashindwi na lolote. Yeye ni mwaminifu. Akisema njoo, njoo. Na Yesu anasema uje nami nitakuokoa. Bwana akusaidie wewe ambaye umefika mahali unaona safari haiwezekani. Kama hiyo safari ni ya Bwana, kama hiyo safari amekuita Yesu, kama hilo jambo lina utukufu wa Bwana, haijalishi familia yako itakukataa, watakukataa watu, hata kama ni watumishi wa Mungu wakakupinga, hata yeyote aitwaye binadamu akakupinga, ikiwa ni jambo la Bwana linaleta utukufu wa Bwana, na kuhakikishia lifanye, simama imara, ukijua ya kwamba litafanikiwa, litawezekana. Labda iwe halina mapenzi ya Mungu, halina kusudi la Mungu na halimtukuzi Yesu, lakini kama linamtukuza Yesu, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu, kwa hakika utafika, utafanikiwa, hakuna namna ya kushindwa. Jehova Bwana Mungu mwenye uwezo na mamlaka akusaidie, akufanikishe. Yeye ni mwamba imara, yeye ni ngome ya uzima wetu, kimbilio letu na tumaini letu. Akusaidie, akuwezeshe, akutie nguvu ili uendelee na safari yako. Yeye ni mwaminifu na wa haki, asiyeacha tukaangamia, asiyesinzia wala akaacha mguu wetu ukasogezwa, hataacha ukazama. Katika Zaburi ya 69 ukisoma anasema ameniokoa kutoka kwenye matope, kutoka kwenye maji mengi. Mungu akuinue wewe ambaye pengine ulishaanza kuzama katika jina la Yesu. Sasa ninaingia kuomba na wewe, na wewe omba. Inawezekana biashara yako imeanza kuzama, inawezekana watoto wako kimasomo wameanza kuzama, inawezekana ndoa yako imeanza kuzama au inakaribia kuzama kabisa. Inawezekana hali yako ya kiroho, hali yako ya kitumishi inazama. Yesu wako hatanyamaza wala hataacha.
Katika jina la Yesu, ingia kuomba pamoja nami. Ninaamuru sasa, hapo unapotaka kuzama, kwa mkono hodari wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na ukainuke tena, na ukasimame tena, na ukatoke hapo, upate kufika mahali Yesu amekwambia ufike, upate kufika pale Yesu anataka ufike, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu inayokutisha, hayo mawimbi na hizo dhoruba zinazokuzuia ili usifanye, wala usikwame, wala usishindwe. Endelea na safari katika jina la Yesu. Endelea na safari katika jina la Yesu. Hawa watoto wanaotaka kuzama, wewe kijana ambaye umekaribia kuzama, naamuru kwa jina la Yesu, toka kwenye kuzama, toka kwenye kuangamia, toka, inuka tena, inua macho yako, mwite Yesu, mtazame Yesu. Wewe kijana, inuka tena, mwangalie Yesu. Yesu yuko karibu nawe. Anasema Mungu wetu kwamba ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Katika jina la Yesu, wewe kijana ambaye unazama, inuka sasa. Wewe mwenye ndoa ambayo inazama, naamuru hiyo ndoa inuke sasa kwa jina la Yesu, isizame. Wewe ambaye wanadamu wanataka kukuzamisha kwa maneno yao makali, kwa jina la Yesu, neno hili la Bwana likupe nguvu, liyazamishe maneno yao, yazimike maneno yao. Neno la Bwana likupe nguvu, nguvu ya kusimama, nguvu ya kuendelea mbele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wala usizame, wala usiogope. Kazi yako, maisha yako, uchumi wako unaotaka kuzama, na usemesha kwa neno la Bwana, hautazama kwa jina la Yesu. Yesu akanyoosha mkono wake juu ya uchumi wako, juu ya biashara yako, wala isizame kwa jina la Yesu, isiangamie, bali ikainuliwe tena, ikasimamishwe imara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo mifugo yako, hayo maisha yako, masomo yako, wala visizamishwe wala visiangamie. Ninaamuru kwa jina la Bwana wa majeshi, vikainuliwe sasa. Mkono wa Bwana ukaviinue tena, mkono wa Yesu Kristo ukavipandishe tena, vikasimamishwe imara, vikawe hai katika Bwana. Kwa mkono wa Bwana vikainuliwe sasa, visimezwe na dunia, visimezwe na maji, visimezwe na yule mwovu mdhalimu, katika jina la Yesu Kristo. Naisemesha hiyo ardhi, nasemesha hayo malango, nasemesha huyo anayetesa, anayekuzamisha, nguvu za aliye juu na zikujilie, utoke hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lolote ambalo limekaribia kuzama kwenye maisha yako, mkono wa Bwana unaliinua sasa, unaliinua sasa, unaliinua sasa. Huo ugonjwa ukuachie, mkono wa Bwana ukupe kuinuka kutoka huo ugonjwa, kutoka hiyo mauti. Inuka kwa jina la Yesu, pandishwa kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema juu yako, damu ya Yesu inene mema kwa watoto, damu ya Yesu inene mema kwa watoto, wasizame, wasiangamie kimasomo, wasiangamie katika masuala yote ya kiroho, bali wakawe juu kwa jina la Bwana, kama alivyosema, hawatakuwa chini, watakuwa juu, hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa, kwa jina la Yesu. Uwe vichwa, inuka kwa uweza na kwa nguvu zake, upewe amani ya Bwana na furaha ya Bwana na kicheko cha Bwana kwa jina la Yesu. Endelea, wala usisimamishwe na chochote, wala usiangamie kwa chochote, wala usishindwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Jehova, sante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji. Endelea kubariki, endelea kumponya, endelea kumtia nguvu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amina, amina. Mungu akubariki sana, kupe neema yake, kupe fadhili zake. Endelea kukaribia na kukaribia. Kumbuka kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike. Endelea na kutoa hata ushauri pale unaposikia kusema neno kwa huduma hii. Kumbuka kufanya hayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuendelea kupata hii huduma inapotokea tu upate taarifa. Endelea kuwapelekea na wengine katika jina la Yesu kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Barikiwa sana, endelea kutunzwa na Yesu. Amen, amen.